Kwenye maisha ukiona uko na mwanamke na ukagundua anamkumbuka mwanaume aliyetangulia kuwa naye, yani like before you kulikuwa na mtu, alafu mwanamke anamkumbuka sana yule mtu, jua kuna tatizo kwa upande wako wewe kama mwanaume wake, hasa linapokuja swala la kuridhishana. Inawezekana anakupenda lakini humpi ile tamu inayostahiliwa kupewa, na amekukinai. Mwanamke alivyoumbwa, yeye humchukua mwanaume kitaswira, alafu anamweka akilini mwake, alafu anampa ule ubora wa ajabu ule, alafu anaishi na ule ubora kwa kumpenda na kumthamini na kumvika thamani kubwa sana. Mwanamke aliyekupenda lazima akukuonyeshe, yani lazima akuonyeshe anakupenda, anakuheshimu. Iko wazi. Wanaume wao iko tofauti. Wanaume wao akiwa na mwanamke anafikiria tendo, lakini utakapokaa hapa kumchambua mwanamke, utakuta mwanaume anaweza kumtolea madhaifu mwanamke wake kwa dosari aliyokuwa nayo. Yani wewe mwanamke hujielewi, there's A, B, C, D going on. Mimi I don't like this. Mwanamke una mdomo, mwanamke this and that, mwanamke yada yada yada. Lakini mwanamke ni binadamu mwenye kuheshimu uumbaji wa Mungu kwa mwanaume aliye naye kwanza. Kwa maana hiyo basi, mwanamke huangalia upendo wa mwanaume na sio uzuri au ubaya wake. Ndio hicho. Tabia ambazo ziko kwa wanaume za kumbeba mwanamke kwa matamanio, kama tabia hiyo angeumbiwa mwanamke hiyo tabia, mwanamke walai, yani angekuwa sijui ingekuweje. Lakini wanawake ni watu ambao wameumbiwa moyo wa kipekee sana. Ingawa pia kuna wanawake wana matatizo, lakini kuna wanawake ambao wanaelewa umuhimu wa kuwa mwanamke na kuipa thamani ile nuru ya wanawake wao. So ukiona mwanamke wako anamkumbuka aliyewahi kuwa mpenzi wake, jiulize wewe una kasoro gani, umefanya nini, umridhishi nini? Utakuta mwanaume anamtamani mwanamke miguu, labda mwanamke ana mguu wa bia, au ana baby face, sura ile ya kitotototo, au kiuno cha dondora. Kiuno cha dondora ndo habari ya mjini. Wengine wana viuno hivyo, tumbo hilo. Wadada fanyeni mazoezi. Utakuta mtu anampenda mwanamke eti ana jicho la mlegezo kama Raisi. Alafu utakuta mwanaume mwingine anampenda mwanamke mwingine ana macho kama ya kizungu. Wanawake walivyoumbwa, akiwa na wewe anaangalia ile taswira aliyoibeba kichwani mwake kwamba huyu ni mwanaume wangu, nitampenda, nitamheshimu hata kama huna mvuto. So wanawake wana siri kubwa wanaoitunza kwa wanaume bila hata kuwaambia. Na nafikiri ndo maumbile walivyoumbwa na moyo ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kuwa na moyo wa uvumilivu na wingi wa upendo. Ingawa wanawake wengine kisirani, jeuri, kiburi. Lakini ikifikia level ya wewe kujiuliza kama mwanaume unakosea wapi, jiulize. Ukiona thamani yako kama mwanaume inapungua kwa mwanamke, basi kuna sehemu umekosea. Ndio vitu kama hivyo, vitu vya kumuona mwanamke na kumbeba taswira ya ukitanda ile. Yaani ukimuona mwanamke tayari wewe ushamvua nguo machoni, umemlaza kitandani. Kwa mwanamke ni tofauti sana. Yeye anachukulia ni mwanaume wangu, nampenda na mheshimu, hata kama huna ule mvuto. Lakini ikifikia stage mwanamke huyo huyo anakupenda na kukuheshimu na kusema huyu ni mwanaume wangu, this is mine, akaanza kukaa chini na kumfikiria ex wake, kuna tatizo kubwa ndio utakuwa umelisababisha wewe kama mtoto wa kiume. Wanaume wengi siku hizi mna haraka sana kwenye tendo. Nataka mmalize, mlale au mkimbilie kuangalia mpira. Majukumu yenu ya kitandani, chumbani, mnakuwa hamyatimizi vile yanavyostahiliwa kutimizwa. Na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea wanawake wengi kuanza kuwafikiria waliokuwa wapenzi wao.
Lovey dovey.